Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakal hamdu ya rabbi hamdan kathiran khalida ma khuludik. Walakal hamdu hamdan la muntaha lahu duna ilmika wa mashiyatik. Walakal hamdu hamdan la ajra liqailihi illa ridaka. Walakal hamdu hatta tarda. Walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ar-ridha. Salli allahumma wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Thumma amma ba'd. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim: ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidina wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama ada kuzipeleka rehema zetu kwa mtume wetu, nabii wetu, kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sina budi kama ada kuhusia nafsi yangu lakini pia nafsi zenu kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuyafanya yale ambayo Allah ameamrisha kwa ajili yake na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwa ajili yake. Huo ndio ucha Mungu, na anayefanya hivyo aelewe amefuzu fi dunya wal akhirah. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao waliofuzu fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yenye fadhila mno ambayo binadamu akiyafanya anapewa thawabu nyingi sana, au anafutiwa dhambi nyingi mno, au anahukumiwa kwamba yeye ni mtu wa peponi, au anatolewa yeye na kuandikwa kwamba yeye si mtu tena wa motoni. Haya tuyaita alfawaidu dhahabiyya, yani mambo faida za dhahabu, matendo ambayo binadamu akiyafanya anapewa malipo makubwa mno. Miongoni mwayo mashehe ambayo leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutagusia moja baada ya moja kadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotujalia. Ni hadithi ambayo ameiandika al-Imamu Ahmad fi musnadihi, lakini pia ameiandika at-Tabarani au at-Tabarani fil Kabir, imesahihishwa na al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, lakini pia as-Suyuti fil Jami' Saghir wa ghayruhum al-a'imma wal-huffaz. Ni hadithi ambayo ni sahihi. Hadithi yasimuliwa na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema kuwa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema hivi: inna Allaha tabaraka wa ta'ala kataba alghairata ala an-nisa'i waljihada ala ar-rijal faman sabara minhunna kana lahu ajru shahid. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, yeye amejalia kwamba wivu kwa wanawake ni maumbile. Kataba yatumika ni maumbile kwa hapa, yani wanawake wameumbiwa wivu, ndio maumbile yao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wakataba aljihada, na akafaradhisha kupigana vita kwa wanaume, ala rijali. Wanawake wao wameumbiwa wivu, lakini wanaume wao wameandikiwa kwamba wapigane jihadi.
Wanawake walitaka nao pia kupigana jihadi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba kwamba nyinyi wanawake mmeumbiwa, nyinyi ni watu wawivu, na nyinyi wanaume nyinyi mmeumbiwa, au kwa maana mmeandikiwa nyinyi jihadi. Sasa Mtume asema faman sabara minhunna, atakayesubiri katika nyinyi wanawake kwa wivu, mumewe kuoa wanawake watatu, wanawake wanne, wanawake wawili, akafanya subra, akaona kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima niikubali, akafanya subira mwanamke, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kana lahu ajrun shahidin, atapewa malipo ya shahidi, ni mtu aliyekufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Yani mwanamke ikiwa mumewe ataka kuoa mke mwingine, akakubali amri ile, akasubiri, basi kusubiri kwake akiwa amesubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aelewe yeye ana malipo ya shahidi. Mashehe, aliyekuwa shahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kule kwa At-Tirmidhi fi Sunani, mwenye hadithi yake akasahihisha kwamba anapewa mambo sita shahidi. Miongoni mwa hayo anapewa nafasi ya kuwaombea watu wake wa karibu 72 ambao wameshahukumiwa kwamba hawa ni watu wa motoni. Yeye anakwenda kuwaombea wataingia peponi, kwa sharti watu hawa wasiwe ni washirikina. Tunaposema washirikina ni watu ambao wanaitakidi kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Kwa hiyo hawa washirikina ni watu ambao wanaitakidi kwamba kuna Mungu mwingine pasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha kwamba maana ya mushrik ni mtu ambaye anaitakidi hunaka shay'un, kuna kitu huko kinafanya kazi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala bila idhini ya Allah, huyo ndio mushriki. Lakini ikiwa anaitakidi kwamba hunaka shay'un, kuna kitu huko kinafanya kazi kama Allah ila kwa idhini ya Allah, huyu sio mshirikina. Ina maana hata mtu kama atatumia Panadol akaitakidi kwamba hii Panadol nitapona mimi kwa uwezo wa Panadol bila idhini ya Allah, huyu ni mushriki. Alfukahau alhuffadh na ijmai imekata hivyo. Lakini akiitakidi kwamba dawa hii inafanya kazi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa si mshirikina. Hii naomba ifahamike shehe hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atampatia shahid malma thawabu, lakini mbali na thawabu atampatia malipo ambayo ataweza yeye kuwaombea watu wake wa karibu 70 kuondolewa motoni kupelekwa peponi. Huyu ni shahidi. Lakini pia ataozeshwa mahurul ain, wanawake wale wazuri wa peponi 70. Hapa kuna kitu kimoja mashekhe, tuelewe kwamba mwanamke huku duniani huku akiwa ameolewa na mumewe alafu akifa akiingia peponi, yeye aelewe yeye na mumewe wakiwa wataingia peponi kule watakuwa ni mke na mume. Na mwanamke akifa duniani aliolewa na wake wawili na wanaume wawili, basi kaulu rajih ataozeshwa peponi wakiwa wanaume wote wawili wameingia peponi, yule ambaye atakayempenda yeye mwenye binafsi. Hii ndiyo kaulu rajih. Lakini kitu ambacho cha kuonyesha umuhimu wa fadhila ya wanawake kusubiri katika ndoa zao, kuonyesha kwamba ndoa ina fadhila zaidi, ni wale wanawake watakaokufa katika dunia hii hawakuwahi kuolewa katika maisha yao. Mashehe, hili lahitajika Waislamu waliangalie sana. Hii inaonyesha kwamba hakuja tokeapo dalili swarihan ya wazi inayoonyesha kwamba wanawake wakiingia peponi wakiwa hawakuolewa wataozeshwa wanaume fulani. La, bali imekuja tu katika hadithi kwamba peponi hakuna ubachela, ikachukuliwa nao wanawake nao pia watapata wanaume kule, imechukuliwa hivyo. Lakini nasun sariha iliyokuja wazi kabisa kama wanaume wakiingia peponi watapewa mauraini kuanzia 70 na kuendelea. Hili kwa wanawake halipo. Laonyesha nini?
Laonyesha kwamba mwanamke kupata ndoa katika dunia hii ni jambo la thamani mno, na akipata ndoa mwanamke aelewe kwamba ni wajibu wake kusubiri, kwani kuna fadhila kubwa mno katika kusubiri, hasa mumewe akiwa ataoa mwanamke zaidi ya mmoja. Labda nitoe mfano hai, kwa nini mwanamke anapewa fadhila hizi za shahidi pindi anaposubiri kwa mumewe akioa mke mwingine? Mashehe, tufahamu kwamba mbali na mume kuoa mwanamke mmoja wawili, mbali na hilo, sheria ya Uislamu imekata na imejuzisha mwanamke mama yake mdogo, baba mmoja mama mmoja na mama yake mzazi, huyu mwanamke akifa mumewe ana uwezo wa kumwoa mama yake mdogo. Si unafahamika vyema hapa? Yani mwanamke mama yake mdogo yeye, ambaye huyo mama yake mdogo na mama yake yeye ni baba mmoja mama mmoja, mwanamke huyu akifa aelewe huyu mume ana uwezo wa kumwoa nani? Wa kumwoa mama yake mdogo. Hii inaonyesha kwamba ni jambo gumu sana kwa mwanamke kuridhika mama yake mdogo aliyetoka tumbo moja na mama yake aolewe na mume wake yeye akifa au yeye akiachwa. Hapa kuna uzito mno. Au itokee mathalan mwanamume kuweza kuoa mke wa mjomba wake, mke wa mjomba wake yeye akifa yule mjomba wake au mjomba wake akimwacha anaoa. Kwa hiyo hapa twaona kwamba kitendo cha mwanamke kufanya subra kuna uzito mno. Au labda mtu kumwoa ndugu yake mwanamke, au mwanamume kumwoa shangazi yake, ima mke wake akimwacha au mke wake akifariki, anaruhusiwa kuoa. Sasa mwanamke akiwa na subira katika hili, mashehe, aelewe kwamba ana fadhila kubwa mno. Kwa sababu gani? Ameweza kutumia subira hiyo. Mashehe, hii ni kuonyesha kwamba wanawake wakubali waume zao waoe wanawake wengine, wakubali, wanapata thawabu nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni miongoni min alfawaidi dhahabiyatin, katika yale mambo yenye thawabu, mwanamke kufanya subra na wivu wake kwa mumewe pindi mume akioa mke mwingine, ima wawili au mmoja au watatu au wanne. Mashekhe, lakini mashekhe, labda hili la subira litakuwa gumu sana na kuonekana kwamba mbona limewezekana hili au kwa nini liwezekane hili, ikiwa twaona kwamba zimethibiti hadithi nyingine, hadithi ambayo imeandika al-Imamu Abu Daudi fi sunani, lakini pia At-Tirmidhi bimaana fi sunanihima biisnadin sahih au biasanida jayidan wa sahiha, hadithi ambayo ameisimulia Abdillahi, lakini pia Aba Huraira, lakini pia imesimuliwa na Muadh bin Anas, Mwenyezi Mungu awe radhi, radhiallahu ta'ala anhum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man akala ta'aman faqala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha ta'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa wala hawla wala quwwata illa billah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mashekhe, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema hivi, Muislamu akila chakula, baada ya kula chakula Muislamu akasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha ta'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa wala hawla wala quwwata illa billahi, ukipenda pia illa billahi al-aliyyil azim, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ashurahu wanena ni madhambi madogo madogo, hata kama yakiwa ni madogo, madhambi yote yakifutwa, tuelewe mashehe, kuna fadhila kubwa mno. Hichi ni chakula chake mtu amekipika mwenyewe, ameshiba yeye, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla anamfutia madhambi yake. Wa kaifa la, na kwa nini siwe hivyo ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema katika hadithi ambayo ipokewa na ashabi sunani, lakini pia amepokea Imam Bukhari na Ibn Hibban katika sahihi zao, wasahahu, na ikasahihishwa na jamaa al-hufadh, jamaa ya mahufadhu hadithi wameikubali. Mtume asema hivi, ataimun shakirun bimanzilati saimin sabir, yani aliyekula chakula akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi aelewe huyu kwa kumshukuru kwake Allah Anapewa malipo sawa na mtu ambaye amefunga na amesubiri. Yani anapewa malipo sawa na mtu aliyefunga na anayekufa akiwa amefunga peponi. Na twafahamu kwamba anayefunga yaumin, siku moja, biajilillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema anayekuwa mbali na moto umbali wa mwendo wa kasi zaidi ya umeme wa miaka 100 au 70 au 80 kwa mujibu wa riwaya. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akifunga ana fadhila kubwa sana. Sasa aliyekula akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anapewa malipo sawa na aliyefunga, lakini pia na aliyesubiri. Allah asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa waliosubiri pasi na hisabu, kwa maana Allah pekee ndiye anayejua malipo ya wanaosubiri. Al-Qurtubi asema as-sabiruna huna humu saimun, wanaosubiri kwa mujibu wa aya hii ni wale waliofunga, ndiyo wenye malipo hayo. Kwa hiyo mashekhe, ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba min alfawaidi dhahabia, kutokana na faida ya dhahabu ni kitendo cha Muislamu anapokula chakula ahakikishe kwamba ameomba dua ya kula chakula. Kwa mujibu wa Mtume ni kusema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha ta'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa wala hawla wala quwwata illa billah. Mtume asema afutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati llahi wa dhikril karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum maghfira. Alhamdulillahi alladhi kana wala makan wa huwa ala makani qabla al-khalqi ma kana wa lam yataghayyar amma kana alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma la yakunu law kana kayfa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Thumma amma ba'd. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Waislamu, na usieni sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndio mafanikio ya duniani na akhira. Waislamu, miongoni mwa mambo yenye fadhila zaidi ni jambo jingine la hatari hili zito mno, na kuliongea kwake pia twaliogopa. Hadithi ameandika Ibn Hibbana katika sahihi yake, hadithi yasimuliwa na Abu Huraira au Aba Huraira, imesahihishwa na Al-Albani katika As-Sahiha, lakini pia Shuaib bin Ali Arnaut alipoifanyia takhrij Sahihi Ibn Hibbana, ni hadithi sahihi kwa mujibu Al-Albani, lakini pia Shuaib bin Ali Arnaut, maneno sahihi, lakini pia imesahihishwa na mahufadhu wengi akiwepo As-Suyuti, Al-Haythami na wengineo. Mtume sallallahu alayhi wasallam mashehe asema hivi: mawqifu sa'atin fi sabilillahi khairun lahu min qiyami lailatil qadri 'inda al-hajar al-aswad. Subhanallah. Mawqifu sa'atin, kitendo cha Muislamu kusimamia jambo kwa muda wa saa moja, jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, kulisimamia jambo la Allah kwa muda wa saa moja. Mathalan, kunajengwa msikiti, akasimamia ujenzi wa msikiti, kwatolewa sadaka, akasimamia utolewaji wa sadaka ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iende mbele. Ukatumia saa yako moja kusimamia jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume atuonyesha faida, asema khairul lahu, ni bora yeye, min qiyami lailatil qadri inda alhajari alaswad, kuliko kwake kusimama katika usiku wenye cheo, usiku wa heshima, usiku ule mtukufu Ramadhani ule. Tena amesimama fil masjidil haram, kule Maka kule mashekhe. Yani kitendo cha Muislamu kusimamia jambo la Allah. Kwa nini? Kwa sababu usimamiaji wake ule Kapoteza shughuli zake kwa ajili ya Allah, Allah anampa malipo hayo. Wale walisimamia shule hii au msikiti huu ukajengwa, aelewe kwamba saa yake moja aliyoitumia anapewa malipo sawa au zaidi kuliko mtu ambaye amesimama katika usiku wa heshima, lakini pia katika Masjidil Haram. Ili faida ionekane, tuelewe kwamba anayeswali swala moja katika Masjidil Haram, swala hii moja tu akaswali, ima ni adhuhuri au sunna moja swali, akiswali hiyo aelewe ni sawa na swala 1000 fil Masjidin Nabawi, yani sawa na swala 1000 katika msikiti wa Mtume Madina. Na anayeswali katika msikiti wa Mtume Madina swala moja ni sawa na swala 1000 fil Masjidil Aqsa au Baitul Maqdis kule. Naelewe mtu anayeswali swala moja katika Masjidil Aqsa ni sawa na mtu aliyeswali swala 500 katika misikiti yote duniani ukitoa Masjidil Haram na Masjidil Aqsa. Ina maana mashehe, swala 500 katika msikiti wetu huu uzipige mara 1000 ni sawa na swala za Masjidil An-Nabawi. Uzipige mara 1000 ni sawa na swala ya wapi? Ya Maka. Ina maana 500 mara 1000 ni 500,000. Haya, 500,000 mara 1000 ni ngapi? Ni milioni 500. Kwa hiyo unakuwa wewe umefanya ibada ya swala hizo. Lakini cha ajabu zaidi na cha kushangaza zaidi, ipeleke sasa hii umeifanya kwa miaka 83 au miezi elfu ngapi? 1000. Shekhe, hizi ni fadhila kubwa mno kwa Muislamu ambazo kuzifanya kwake Allah subhanahu wa ta'ala anampatia malipo haya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema ni khairun min alfi shahri, kwamba ibada inayofanyika katika usiku ule ielewe kwamba ni bora zaidi ya miaka 83 na kuendelea. Kwa hii yatufunza, yatuonyesha kwamba miongoni min fawaidi dhahabia ni Muislamu kulisimamia jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa la mashekhe, kwa nini isiwe hivyo ikiwa imethibiti katika hadithi sahihi ambayo wameandika ashabi sunani, lakini pia ashabu almasanidi wameandika, imesahihishwa na jamaa ya mahufadh, lakini hadithi hii imesahihishwa na Al-Albani katika vitabu vyake vitano, kaipitisha Arnauti kaipitisha. Nikimtaja Al-Albani ili kusiwe na shaka na usahihi wa hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ambayo amesimulia Abdullah bin Umar na babie Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu awe radhi, man dakhala suqa, mwenye kuingia sokoni, akaingia sokoni au akaingia supermarket au akaingia mall au dukani, kwa maana sehemu yoyote ya ununuzi Muislamu ameenda hapo ndani. Alipokwenda hapo ndani akanunua bidhaa yote, lakini kuingia kwake akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara moja tu Mtume asema kataba Allahu lahu alfa alfa au alfa alfi hasana, anaandikiwa thawabu 1,000,000. Wa maha anhu alfa alfi say'a, na anafutiwa madhambi 1,000,000. Na Allah subhanahu wa rafaa lahu, na Mwenyezi Mungu anamnyanyua alfa alfi daraja au alfa alfa daraja, au ananyanyuliwa daraja 1,000,000. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wabunia lahu baita fil janna, na anajengewa nyumba peponi. Mashekhe, kwa akili ya kawaida haikubali. Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atoe fadhila zote hizi? Ni kwa sababu watu wanapokwenda katika biashara, Allah subhanahu wa ta'ala wanamuweka pembeni. Kwa hiyo Allah anatoa bonasi hiyo kwa wale ambao watakaomdhukuru kipindi hicho. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid wa na'am ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma radhi an khulafa'i rashidin minhum sayyiduna Abi Bakr Siddiq wa ala zaid al-awabi an-natiq bis-sawab Amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab, wa ala jami'il Quran Amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan, wa ala sadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib Amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa ala ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajma'in ridwanullahi ta'ala ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya muqallibal qulubi wal absari wa ya mudabbiral umuri fil layli wan nahari wa ya muhawwil ahwali hawwil halana ila ahsani hali bihawlika wa qudratika ya azizu ya mutaal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.